Sikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed you.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV, naomba niwatakie amani ya mfalme wetu na baba yetu Yesu Kristo, na karibuni sana katika programu hii maalum ambayo tumekuwa nayo kwa mwendelezo kuanzia basi ile sehemu ya kwanza mpaka tulipoishia sehemu ya mwisho ilikuwa ni sehemu ya 16. Leo tunaingia sehemu ya 17 au episode ya 17. Tunaendelea kuchambua utofauti wa dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Leo tunaingia sehemu ya 17. Na wiki iliyopita katika sehemu ya 16 nilifafanua kwa upana sana juu ya jinsi raia wa ufalme wanavyorejeshwa ndani ya ufalme wa baba yao au ufalme wao, wale ambao majina yao yapo katika kitabu kile cha maisha. Sasa leo pia nikiwa basi nimeanza na dakika 24 saa 2 tunamaliza saa 3 kamili, basi nitajaribu angalau kufafanua dhana muhimu sana ambazo zitakusaidia kwa ajili ya kuweza kuelewa ufalme kwa upana sana. Na naitwa Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme. Naomba tafadhali endelea kuwa pamoja nami. Kwa wale ni mara yao ya kwanza kunitazama au kufuatilia kipindi hiki, basi na washauri ili uweze kuweza kuelewa zaidi, fuatilia akaunti ya YouTube ya Star TV. Ukienda tu utaandika tofauti ya dini na ufalme wa Mungu, zitatoka sehemu zote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 16 wiki iliyopita. Na kwa hii tayari unajua kabisa utakuwa umeiangalia, basi utakuwa umepata angalau ile picha nzima ambayo imekusudiwa ili uweze kuweza kuipata. Basi leo naomba nifafanue juu ya Mfalme Roho Mtakatifu. Yeye ni ndiye tuseme ndiye msingi wa maisha ya ufalme ndani katika dunia hii. Yeye ndio msingi wa maisha ya ufalme ndani ya dunia hii. Sasa watu wamemuelewa Mfalme Roho Mtakatifu tofauti. Kumbuka kabisa kwamba hili ni jopo la watawala au wafalme watatu kwa pamoja wanaitwa Yahweh au wanaitwa Elohim. Elohim ni wenye nguvu watawala, ninatokana na maneno mawili El pamoja na Ohim. Nafikiri nimefafanua katika sehemu zilizopita. Sasa leo nataka nimzungumzie Mfalme Roho Mtakatifu, Ruach HaKodesh, yeye kama ndio msingi wa maisha yetu ya ufalme na kuweza kuitawala dunia. Tuanze na Yohana 14:16 hadi 17. Yohana sura ile ya 14 mstari 16 hadi 17. Na naomba nitumie toleo la ufalme. Inasema, nami nitapeleka petition kwa Baba. Wametumia Biblia nyingine maombi, lakini sio neno maombi. Maombi ni begging, sio neno sahihi. Nami nitapeleka petition kwa Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Not neno msaidizi mwingine. Mfalme Yesu alikuwa ni msaidizi, Baba yetu aliyetusaidia kwa ajili ya kurejesha ufalme, lakini anakuja tena Baba yetu ambaye ndio msaidizi mwingine kwa ajili ya kushika kipengele kingine ili tuweze kupata utimilifu wa maisha. Hawa wenye nguvu watatu wana upendo usio kawaida kwa watoto wao. Anasema, nami nitapeleka petition kwa Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi wakati wote. Huyo msaidizi anakuja kukaa pamoja na sisi, na anasema huyo ndiye Roho wa kweli, yani Roho aliye na taarifa sahihi. Neno kweli manake ni right information, taarifa sahihi, au original information, taarifa ya kwanza. Kwa hiyo huyu Roho anakuja, yeye ndio mwenye taarifa sahihi kuhusiana na maisha yetu ya ufalme. Yeye ndio mwenye taarifa ya kwanza. Neno kweli inaitwa emet Kiebrania na Kigreek inaitwa aletheia, maanake ni original information, taarifa ya kwanza kwa mara ya kwanza. Na taarifa zote za original za mara ya kwanza zilitolewa na Mfalme Elohim kwa tafsiri sahihi zaidi. Anasema ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa hiyo ulimwengu hauwezi kumpokea Mfalme Roho Mtakatifu, anasema kwa sababu haumuoni wala hauna mahusiano naye, kwa sababu huyu watu walisio raia ufalme hawana mahusiano na huyu mzee, Mfalme Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawezi kumuona wala hawezi kuwa na mahusiano naye na hawezi kumpokea. Anasema kwa kuwa yuko pamoja nanyi naye anakaa ndani yenu. Unaona, huyu mfalme Roho Mtakatifu yeye alipokuja au anakuja kwa ajili ya kukaa ndani yetu wakati wote. Sasa kuna mafundisho potofu ya baadhi ya madhehebu yanaitwa madhehebu ya kiroho. Wao wanafundisha Roho Mtakatifu anajazwa kama upepo. Utasikia Roho amepungua tunajaza leo, si kongamano la Roho Mtakatifu la kujaza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajazwi kama upepo. Huyu ni mfalme mkubwa sana. Yeye alipokuja, alipowazaa watoto wake akakaa moja kwa moja, anakaa ndani ya mtoto permanent, haondoki, kwa sababu huyu ni mtoto na huyu ni baba. Kwa hiyo hakunaga kusema kwamba Roho kapungua sasa mnajazwa Roho Mtakatifu kila siku mnajazwa. Hakunaga kitu kama hiko. Huo sio upepo, ni mafundisho potofu. Huyu anakaa ndani yenu, anakaa wakati wote. Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Kwa hiyo neno msaidizi kwa lugha ya Kigiriki umetumia neno parakletos. Ni neno la msingi sana ambalo limetumiwa kwa watu wawili. Mwanamke ametumiwa kama neno hili msaidizi kama parakletos, na Roho Mtakatifu naye pia, mfalme Roho Mtakatifu naye ametumiwa kama parakletos. Manake parakletos ni is the one who comes along to help. Ni mtu anayekuja pembeni yako kukusaidia kufanya kile ulichokusudiwa kufanya. Kwa hiyo show ni ya kwako wewe, huyu anakusaidia show yako iwe the best. Sio yeye ndo ana take over show, hapana. Show ni ya kwako. Yeye anakuja kwa unamshirikisha, nataka unisaidie hiki. Kwa hiyo unapomshirikisha ndo anakusaidia. Ndio maana Roho Mtakatifu haji kama mtawala akutawala wewe. Baba hawezi kumtawala mtoto. Roho Mtakatifu anakuja kama Parakletos ili umshirikishe mambo yako, akusaidie show yako iwe the best. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo it's the one who comes along. Ndio maana Roho Mtakatifu akushiki kama mapepo yanavyoshika. Yeye ukimkataza, usipomtumia, ukamzuia asikusaidie, anatulia. Unakuwa kama vile unamfanya stand kazi, unamzimisha. Kwa hiyo yeye huwa hatumii nguvu kutaka kusaidia, kama vile ambavyo watu wengi wanatafsiri Roho Mtakatifu eti anamkamata mtu anagaragara kama mapepo. Hakuna. Hiyo ni kwanza ni makosa kwa sheria za kiufalme. Baba yetu ametuumba sisi ni tupo sawa sawa na yeye, King Mutenu, na tumeumbwa kwa nakala yake Betsamen. Kwa hiyo sisi ni baba yetu. Kwa hiyo ametumba pia na utashi wa kuamua. Kwa hiyo hawezi ku take over our life, hawezi kutuamulia. Ametumba ili tuweze cooperate tukiwa na free will, na ndio mafanikio ya uumbaji wake. Yeye akitushika kama maroboti, manake ni matusi kwa serikali ya mbingu. Ndio maana wale wa dini za kiroho kweni makini sana kuwafundisha watu. Na mtu anasema Roho Mtakatifu chukua, nakupa kila kitu, take over my life, chukua maisha yangu. Hiyo ni matusi kwa baba yetu wa mbinguni. Amekumba ukiwa na utashi. Sasa unapomwambia take over uwe roboti, hayo ni matusi kwa muumbaji. Kwa hiyo ndio maana tusijifunze kuingiza ingiza mafundisho potofu. Hizi ni idea za kishetani ambazo haziendi kabisa na ile essence, kile kiini cha uumbaji. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuja pembeni yako, anakushauri kwa utaratibu akusaidie. Ukimkatalia hawezi kukulazimisha, kwa sababu yeye anakuja kama Parakletos. Msaidizi ni is the one who comes along to help. Wewe shoni ya kwako. Kwa mfano kama hapa, kabla sijakuja hapa nilikuwa nimezungumza naye wakati wote, nilikuwa nazungumza leo tutasema nini, tutasema nini. Ananiambia tutakasema, ukaseme hiki, tutasema hiki. Aha. Nikimkatalia na hawezi kunilazimisha hivi. Kwa hiyo yeye anakuja kama Parakletos, msaidizi is the one who comes along to help. Shoni ya kwangu, lakini yeye anakuja kunisaidia kwa sababu mimi nitakuja kupewa taji au tuzo kwa kazi anayofanya. Kwa hiyo yeye amekuja kunisaidia kama baba. Kwa hiyo ni muhimu sana, na anaye operate mwili mzima, sense za fahamu, yani anaye operate mwili mzima, akili kuicontrol ni mimi mwenyewe naidhibiti kwa msaada wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, yani huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote. Unaweza kuona Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha. Kwa hiyo ni muhimu sana ili kuelewa. Lakini Yohana 16:7 hadi 14 anasema, lakini amini nawaambia, yafaa mimi niondoke, kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, huyo msaidizi atakuja kwenu. Lakini nikienda nitamtuma kwenu, naye atapokuja, yani huyo msaidizi Parakletos, mfalme Roho Mtakatifu atakapokuja, anasema ataufafanulia ulimwengu kuhusu maana halisi ya dhambi, haki na hukumu.
Haki iliyotumika hapa ni righteousness, dikaiosune, ni ile hali ya raia kutembea na sheria za ufalme, sio justice, ni haki. Kwa hiyo anafafanua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kufafanua vitu vya msingi vitatu ambavyo watu wa dini wamevielewa tofauti. Cha kwanza anafafanua dhambi ni nini, haki ni nini kwa mtazamo wa ufalme, pamoja na hukumu ni nini. Sasa sikiliza anachosema hapa. Anasema hivi, kuhusu maana ya dhambi, toleo la ufalme anasema kuhusu maana ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo dhambi ni kutomwamini mfalme Yesu. Unaona? Kwa sababu ya dhambi, anapotoa ufafanuzi wa dhambi, Roho Mtakatifu anasema ni kwa sababu hawamwamini, hawaweki uzalendo kwa mfalme Yesu. Kwa dhambi, msingi wa dhambi ni kutomwamini mfalme Yesu. Yeye alikuja kulipa gharama ya kosa la waini. Mtu anapokosa kumwamini raia wa ufalme, maana yake hiyo ndio dhambi. Msingi wa dhambi ni kutokuamini. Hata Adamu alipopoteza ufalme ni kwa sababu hakuamini kauli ya baba yake. Kwa hiyo dhambi, msingi wa dhambi yote ni kutokuamini. Ndio maana dhambi ni kutokuamini. Ndio kunaanza kutokuamini. Unatoka nje ya ufalme, ndio vitu vingine vinazaliwa. Vitu kama kuiba, kuzini, si kuongea uongo, hivi sio dhambi, ni matokeo ya dhambi. Baada ya kutolewa nje ya system ya ufalme, vitu hivi ndio vinaibuka, kwa sababu nje ya ufalme maisha yanakuwa hayana utoshelevu. Kwa hiyo vitu vinaibuka. Kwa hiyo dhambi ni moja tu, ni kutokuamini, kutoka, unatolewa nje ya ufalme. Nje ya ufalme ndio vinaibuka vitu vyote, matokeo yote unayosikia haya ni matokeo ya dhambi. Anasema hivi pia kuhusu maana ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba nanyi hamtaniona tena. Hivyo haki ni kuishi na kwa kufuata sheria za ufalme bila mfalme Yesu kuwepo katika mwili duniani. Unaanza toleo la ufalme imefafanua vizuri. Anasema kwa habari ya haki, maanake ni kwamba mimi nakwenda kwa Baba yangu. Maanake haki maanake ni nini? Ni pale ambapo mfalme Yesu Baba anapokuwa ameondoka duniani, anatuacha sisi, anatuachia sheria zake. Unapotembea na sheria, maanake tayari umetembea katika system ya Baba. Automatically Baba anatenda kazi kupitia sheria zake. Kwa huhitaji Bwana Yesu awepo na wewe. Yaani haje hapo utasikia watu wanaimba shuka, shuka uje. Hatuhitaji ashuke, ni kosa. Tunachohitaji ni miongozo ya serikali yake tutembee. Ndio maana Mama Samia Suluhu hawezi kuwa na wewe kila kona. Kinachokufanya uwe nje marupurupu ya nchi ya Tanzania ni unapotembea na kanuni na kuwekeza na vitu. Uhitaji kuwa na mtawala. Unachohitaji ni miongozo na system aliyoweka ili wewe uweze kufurahia maisha. Ndio maana nasema kwa habari yake mimi na kwenda zangu, maana yake ni kwamba nyinyi mtatembea na sheria za ufalme, kanuni, system itawapa kila kitu, kwa sababu hii system ndio tumeitengeneza sisi. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini anasema na kuhusu maana ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Ndio maana hukumu ni sasa hivi hamna mwanadamu anayetakiwa kuhukumiwa. Yaani ukakifanya kosa hatakiwi kuhukumiwa. Sizungumzii kwa mamlaka ya kiserikali za nchi, nazungumzia ile personally, mtu binafsi kumhukumu, kumjaji mtu, kwa sababu tayari hukumu ilitakiwa, tayari hukumu mkuu yule ulimwengu amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo hukumu manake aliyetakiwa kuhukumu ni yule aliyetusababisha sisi kupoteza ufalme. Sasa amekwisha hukumiwa, ndio maana hukumu hiyo. Umeona? Kwa hiyo amekwisha hukumiwa tayari. Kwa hiyo ndio maana Mfalme Yesu alitukataza watu tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Anasema bado ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Atapokuja huyo Roho wa kweli, ataongoza ili watie katika kweli yote. Kweli yote maana yake ni taarifa sahihi, right information. Anasema yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena yote yale aliyoamini atakayosikia, naye atawaonesha mambo yajayo. Atanitukuza mimi, kwa maana atayachukua yaliyo yangu na kuwajulisha. Hao wenye nguvu watatu watawala huwa na kaida ya kutukuzana. Baba anamtukuza Mwana, Mwana anamtukuza Baba, Roho anamtukuza. Kwa hiyo wako hivyo wanafanya kazi kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona huyu Roho anapokuja anatupeleka kwenye right information, kwenye original information, na taarifa sahihi ni habari za ufalme, wala sio habari za dini wala madhehebu. Kwa hiyo ndio kazi ambayo anayetufanyia kila siku. Lakini Waefeso 1:13-14 anasema ninyi pia mliingia ndani ya ufalme kupitia Kristo mliposikia neno ambayo ndio usalama wenu, mliposikia injili ya ufalme ambayo ndio usalama wenu. Mkisha kuamini ndani yake mliwekewa lakili, sio mlipigwa muhuri, mliwekewa lakili, sili. Tulifungwa, raia wote wa ufalme wamefungwa kama sili hivi, yani kitu fulani cha kuwafanya wawe original, ndio inaitwa seal. Wale wanaelewa rakili nini, kitu kinachofungwa kama seal. Anasema ndani yake na yule Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio ametufunga. Anasema waadi, yeye anasema ndiye malipo ya kwanza. Wametumia neno arabon ki Greek, malipo ya kwanza, first installment.
Ya urithi wetu, huku tukiendelea kushuhudia mchakato mzima unaoendelea wa kurejeshwa kwa mali za Elohim hadi kukamilishwa kwa mchakato huo, jambo ambalo ndio sifa na utukufu wake. Unaweza kuona kitu kama hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio first installment, ndio malipo ya kwanza ya urithi wetu wa ufalme. Maana yeye ndio msingi wa maisha yetu ya ufalme. Anapokaa ndani yetu ndio anatuwezesha namna ya kuitawala dunia, anatupa maelekezo, mali ziko wapi, utajiri uko wapi, msingi wa maisha ya kupata mahitaji yote, uponya, kila kitu, namna ya kuidhibiti dunia. Yeye ndio essence, ndio kiini cha maisha yetu, ndio yeye ndio anaitwa malipo ya kwanza. Malipo ya kwanza hayo, lakini baada ya dunia mpya ikija tunapata malipo kamili kabisa, full payment. Kwa hiyo yeye ni first installment. Wametumia neno arabon. Neno arabon ni kama malipo ya kwanza, first installment ya urithi wetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Sasa ndio maana hatupasi kutomfanya Roho Mtakatifu, kumzimisha Roho Mtakatifu sasa sana. Ile Wathesalonike wa kwanza 5:19 anasema msimfanye Roho Mtakatifu kutotenda kazi ndani yenu. Kumzimisha maanake unamfanya asitende kazi, maanake kwa sababu yeye ni msaidizi, hawezi kukulazimisha. Maanake mpe nafasi, muulize kila wakati, Baba kuna hiki unasemaje, hiki unaonaje? Kila wakati lazima tuongozwe naye, kwa sababu yeye ni Baba, ameumba kila kitu, anajua njia zetu zote. Ndio maana ni nzuri tumruhusu wakati wote atende kazi pamoja na sisi, lakini hatupaswi pia kumhuzunisha. Kumhuzunisha kama vile katiba inavyosema Waefeso 4:22-32, ni pale tunapomnyima nafasi, ni pale tunapofanya vitu kinyume kabisa na ufalme. Tunapojihusisha kwenye mambo ya dini na madhehebu, mzee anachukia sana. Tunapojihusisha na vitu ambavyo sio mpango wake, Roho Mtakatifu anahuzunika sana. Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Sasa hiyo ni dhana muhimu, ningependa sana tuielewe. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu wakati wote, sio swala la kujazwa kama upepo kama vile dini za kiroho zinavyofundisha. Sasa naomba nifafanue tena dhana ya msingi sana ambayo inaweza kutusaidia kuelewa ufalme. Dhana hii ni dhana ya kuabudu. Na watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza. Sasa kuabudu kwa mtazamo wa ufalme, watu wengi wale neno kuabudu lina msingi mkubwa sana kwenye lugha za Kigiriki na Kiebrania, lakini Waingereza nao walifanya kitu kizuri kwa kuweka neno lao linaloitwa worship. Ili worship, kwa wale ambao wamesoma mambo ya word formation, unakumbuka kama worship inatokana na maneno mawili, worthy pamoja na ship. Haya, worthy na ship manake ni kumpa mfalme kinachomstahili, is to give a king what is due to him. Ndio maana worship. Kwa hiyo manake ni kumpa mfalme kinachomstahili, ndio asili yake. Sasa wafalme kinachowastahili ni vitu viwili tu kwa kanuni za nchi za kifalme. Wafalme wanasujudiwa cha kwanza, lakini wafalme wanapewa mali, tunawatolea mali. Hivyo vitu viwili ndio vinaunda neno kuabudu, kumpa mfalme kinachomstahili. Kwa hiyo mfalme unapomsujudia, lakini mfalme unapomtolea matoleo yake. Na matoleo ya mfalme katika nchi za kifalme zote yako manne. Cha kwanza ni kodi, inaitwa maasaa, wengine wanaita fungu la 10. Nchi zote za kifalme wana kodi yao ni 10%, kodi ya mfalme kama mmiliki lord. Lakini pia kuna malimbuko, first fruit, mazao yote ya nchi ya kwanza lazima apewe mfalme. Maanake kile unachovuna, unachopanda, kabla ya kuvuna unapeleka eneo dogo, sehemu kadogo kama gunia moja au kulingana na ulichovuna au debe, unaenda kwa mfalme kwa ajili ya kumpa aonje, kwa sababu yeye ndio anapaswa kuonja, ndio mwenye nchi. Ni kosa kisheria kuonja kabla mfalme hajaonja, ndio inaitwa malimbuko. Lakini pia unapoenda kwa mfalme kwenye courtroom yake ile, unapoenda kwenye palace hutakiwi kwenda mikono mitupu. Lakini pia unapomsaidia raia wa ufalme fulani, nchi, ufalme wote unapomsaidia raia, maana yake unakuwa umemsaidia mfalme, maana yake umemkopesha mfalme. Ndio maana ni muhimu sana kuwasaidia raia ndani ya ufalme. Kwa hiyo ukifanya hivyo vitu viwili, kumsujudia lakini na kumtolea hivyo vitu, maana yake tayari umeunganisha neno kumpa mfalme kinachomstahili. Ni concept muhimu. Sasa tuanze haraka haraka, muda wetu mdogo, na neno kwanza kumsujudia. Hasa nataka nieleze kilini cha kumsujudia. Ukisoma kwa mfano kumsujudia na kumtolea, Mathayo 2:1-2 anasema baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehem huko Uyahudi wakati wa utawala wa mfalme Herode, wataalamu wa mambo ya nyota, toleo la ufalme anasema, kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakiuliza, yuko wapi huyu aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake tangu tukiwa mashariki, nasi tumekuja kumwabudu, yani kumpa mfalme kinachomstahili. Sasa waliabudu namna gani? Mathayo 2:11 anasema walipoingia ndani ya ile nyumba Wakamwona mtoto pamoja na Maria na mama yake, wakamsujudia yule mtoto Yesu. Ndipo wakafungua hazina zao, wakamtolea zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Unaweza kuona walitaka kwenda kumwabudu yule mtoto kwa sababu yeye mfalme Yesu ni mfalme. Sasa waliabudu namna gani? Kuabudu walifanya vitu viwili. Cha kwanza waliingia pale, walilai prostrate, walisujudu, wafalme wote wanasujudiwa. Lakini cha pili wakatoa matoleo. Unaweza kuona ndio maana hasa ya kuabudu. Kuabudu sio kuimba pambio au kuimba nyimbo za taratibu. Ndio maana watu wengi hamfanikiwa, hamwezi kukutana na ufalme kwa sababu mnaenda kinyume na protokali. Wafalme wanaabudiwa. Kuabudu ndio hivi hasa, sio kuimba nyimbo za taratibu, kusema na kuabudu. Hapana, huko sio kuabudu. Kuabudu ni kufanya vitu hivi vya msingi sana, na usipofanya kwenye ufalme, kwenye nchi hiyo, huwezi hujamwabudu mfalme Yesu. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona sasa, nianze na msingi wa kusujudu. Kwa nini wafalme wanasujudiwa? Ni muhimu kusujudu. Wafalme wanasujudiwa kwa sababu ni kanuni katika nchi za kifalme, na kwenye protokali za nchi za kifalme iko hivi. Mfalme unapomsujudia, manake ni ishara ya kujisubmit, umejikabidhi chini ya mamlaka ya huyo mfalme. Manake ni kwamba utajiri wote, manake utajiri wako, ustawi wako wote unategemea huyo mfalme. Yaani unapomsujudia mfalme, manake umemwambia mfalme, kuanzia leo mimi ustawi wangu wote utategemea wewe, wewe ndio Lord owner. Kwa hiyo manake utanipa kila kitu, ulinzi, uponyaji, kila kitu. Ndio inavyo, ndio tafsiri yake. Na ndio maana mfalme hata kama ukiwa umepata shida na ufalme fulani, ukikimbia mbio ukaenda kwenye ufalme mwingine wenye nguvu, moja ya asili ukitaka ufanikiwe kuwa salama, kimbia moja kwa moja kwenye courtroom ya mfalme yule, alafu nenda sujudu mbele zake. Hawa watu wanakuwa hawawezi tena kukushambulia kwa sababu tayari umewauzia kesi mfalme huyu, manake ni lazima atapambana na hawa. Ndio protokali kwenye nchi za mfalme. Ndio maana nchi za kifalme usalama wa mtu mpaka aende kwa mfalme mwingine, akimsujudia mfalme mwingine, manake ule ugomvi amemuuzia huyu mfalme, sio yeye tena, hapigani yeye kwa sababu amejikabidhi kwa mfalme. Kwa hiyo mfalme huyu amekuwa mali ya huyu, kwa anayepaswa kuwajibika ni huyo mfalme unamsujudia. Ndio maana unaweza kuona hata Marko 5:6-8 anasema alipomuona Yesu kwa mbali alimkimbilia akasujudu mbele yake akapiga kelele. Unaweza kuona yule aliyepagawa kwenye nchi ya Wagerasi, alishikwa na Legion, alipata ufunuo akaenda akamsujudia Yesu. Alipomsujudia yale mapepo yakaanza mfalme akamuru mapepo kutoka, ndio yakaanza kupata shida kwa sababu tayari ameyauzia kesi ile ufalme wa giza. Yani yule alipagwa na pepo ameuzia kesi kwa mfalme Yesu ambaye ndio mfalme mkuu. Ndio maana mapepo yakaanza kupata shida, yakataka kuomba yani kutritiwa vizuri, kwa sababu tayari ile kesi ilikuwa sio tena ya huyu. Ndio maana yule bwana alikuja kufunguliwa, kwa sababu unapomsujudia mfalme, manake kile kinachokusumbua kinakuwa sasa kinapambana na yule unayemsujudia, manake ndio hasa. Na ndio maana watu wengi hawajaelewa hizo protokali. Ni muhimu sana kusujudu, jambo la msingi sana. Na ukisujudu manake ni kwamba tayari umejisubmit, manake umeuza kesi. Kama ukiwa na ugonjwa, ukiwa una matatizo, hata kama ukiwa kwenye hatari nzito, ukisujudu ukamwambia, ukainama ukasema, Baba ninakusujudia, ninakusujudia mfalme Yesu, ninakusujudia mfalme Roho Mtakatifu, ukaingia kwa imani kwenye courtroom ya mbinguni, kile kitu kinachokusumbua kwa wakati ule hakiwezi kuendelea kwa sababu kinaogopa. Kwa sababu wafalme wanaposujudiwa huwa wanahakikisha huyu anasujudia na kuwa salama. Kwa hiyo wale wanataka kupiga, na ndio maana mfalme havumilii yule anayemsujudia akaendelea kusumbuliwa, kwa hiyo lazima apigane. Ndivyo inavyokuwa. Siri kubwa ambayo watu huwezi kuipata kwenye dini na madhehebu, hiyo utaipata kwa raia wa ufalme peke yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, na ndio maana Bwana Yesu alimsujudia wakati wote. Ukisoma Mathayo 8:2-3 anasema mtu mmoja mwenye ukoma akaja na kumsujudia mbele yake akasema, Bwana, kwa matakwa yako unaweza kunitakasa. Yesu akamnyosha mkono wake akamgusa akamwambia, nataka, takasika. Mara yule unaona alipomsujudia, ukimsujudia mfalme manake tayari umejisubmit kwake. Mfalme hawezi kukuacha na ugonjwa kwa sababu tayari umekuwa mali yake, maanake lazima atapambana na kile kinachokuwa nani. Ndio maana wote waliomwendea Bwana Yesu kuponywa walienda kwa kumsujudia, kwa sababu wanaelewa protokali za kifalme. Mathayo 9:18 anasema wakati Yesu alikiwa anawaambia mambo haya, mara akaingia kiongozi wa sinagogi akasujudu mbele yake akimwambia, binti yangu amekufa sasa hivi, lakini uje Uweke mkono wake juu yake naye atakuwa mhoi na atakuwa hai. Unaweza kuona baadaye alikuja kupona mtoto. Kwanza alianza kusujudu. Ukimsujudia mfalme maana yake unauza kesi. Kile kinachokusumbua maana yake umekiruhusu kipambane na huyu sasa. Ndio protocol. Kwa hiyo huyu anapambana na kile kinachokusumbua. Wafalme wote wako hivyo. Mathayo 14 sasa tunasoma, ndipo wote waliokuwapo ndani ya kile chombo wakamsujudia Yesu na kusema. Unaona mfalme Yesu anasujudiwa wakati, kwa sababu yeye ni mfalme. Mathayo 13:25 anasema, lakini yule mwanamke akaja akamsujudia Yesu akasema, Bwana nisaidie. Unaweza kuona Mathayo 20:20 anasema, kisha mama yao wana wa Zebedayo akamjia Yesu pamoja na wanaye, na akiwa amesujudu mbele yake akamwomba Yesu amfanyie jambo. Unaweza kuona Mathayo 28:9 hadi 10 inasema, ghafla Yesu akakutana nao akasema salamu. Wale wanawake wakamkaribia wakashika miguu yake wakamsujudia. Kwa unaweza kuona wote ambao sehemu nyingi wote waliokuwa wanaponywa ni wale waliokuwa wanamuita Lord, Bwana, na kumsujudia. Kwa sababu unapomsujudia mfalme maana yake tayari kesi inayokusumbua umeikabidhi kwake yeye, kwa hiyo lazima apambane. Ni protokali kwenye nchi za kifalme. Mfalme huwa havumilii yoyote aliyejisubmit kwake akaendelea kusumbuliwa na mamlaka nyingine. Kwa hiyo mfalme lazima yule unamsujudia lazima ahusike. Ndio maana kuna siri kubwa sana katika kusujudu. Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Kwa hiyo nimesema kabisa kwamba swala la kuabudu ni kwanza ni vitendo, kufanya vitendo viwili. Cha kwanza ni kumsujudia mfalme na kumtolea, na kutoa ni kodi, malimbuko pamoja na matoleo kila wakati unapoenda kwenye courtroom ya mfalme, lakini kusaidia raia ndani ya ufalme. Sasa naomba nifafanue neno kodi au zaka kwa mtazamo wa ufalme inavyofanyika kama sehemu ya kuabudu. Sasa zaka kwa Kiebrania inaitwa maasa. Hii ni kodi inayolipwa katika nchi zote za kifalme, ni 10% nchi zote za kifalme. Maana yake ni kwamba 10% ikilipwa, maana yake ile iliyobaki ndio una uhalali wa kuitumia. Sasa kuna siri kubwa katika hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotoa kodi ni kama sheria ya uwekezaji katika ufalme. Hii kodi katika nchi za kifalme ni sheria ya uwekezaji. Ukisoma Malaki 3:8-12 nasema, je, mwanadamu atamwibia Elohim? Hata hivyo mnaniibia. Na lakini mnauliza tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na matoleo mengine. Zaka masaa 10% ya mapato yenu pamoja na matoleo mengine. Mko chini ya laana ninyi taifa lote. Unaweza kuona wanaoiba kodi ni taifa. Ndio maana kodi au matoleo hayatolewi kwenye dini na madhehebu. Dini na madhehebu sio ufalme. Kodi zote zinatolewa kwenye nchi, hazitolewi kwenye vikundi vya kidini. Mnatapeliwa. Kodi zote zinatolewa kwenye nchi. Ndio maana mnaniibia taifa. Kodi zinatolewa kwenye taifa. Anasema hivi, anasema mko chini ya laana. Anasema leteni zaka yote ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni na mnipime katika hili, asema Yahweh wa majeshi. Unaweza kuona anasema leteni zaka yote afu mnijaribu mnipime. Sasa kupima, kwa nini anasema mnijaribu au mnipime? Hii ni concept inayotumika katika nchi za kifalme. Nchi zote za kifalme wana kawaida ya kujaribiana. Wafalme wana kawaida ya kujaribiana. Yaani mfalme akisikia habari ya mfalme mwingine katika nchi fulani kwamba yeye ni mfalme amesikika na jina kubwa, mfalme huyu huwa anapata shida kwa sababu wafalme wanapenda sana majina makubwa. Kwa hiyo anachofanya ni kwenda kumjaribu kama kweli ana uwezo. Kwa hiyo kumjaribu mfalme, wanajaribiana vipi? Huyu mfalme wa nchi wa ufalme huu anachukua mali nyingi akiamini kabisa yule mfalme hawezi kumrudishia. Kwa hiyo anaenda kwa yule mfalme alafu anampa zile mali. Akimpa zile mali huyu mfalme wa kule ili amjaribu, anampa mali kumjaribu. Yule mfalme wa kule akimrudishia pungufu ya zile alizotoa huyu, maana yake ni kwamba anathibitisha yule mfalme ni mdogo, yeye ni mkubwa. Kwa hiyo anajua kabisa huyu ni mfalme mdogo. Ila akimrudishia zaidi ya zile alizompa, maana yake anajua huyu ni mfalme mkubwa. Na ndio maana hata malkia wa Sheba alitoka kule kwenda kumjaribu Suleiman, alienda na mali za kutosha. Suleiman akaja kumjazia mali zaidi ya zile. Ni kanuni kwenye nchi za kifalme, wafalme wanajaribiana. Sasa sisi duniani watoto wa Yahweh Elohim ni wafalme wadogo, baba yetu mfalme mkubwa. Aliamua kuweka system hii, kanuni hii, ili kuweza tujaribiane na baba yetu, ili iwe kama chanzo cha sisi cha kuvuta utajiri kutoka kwake. Kwa hiyo unachofanya unapokuwa na mali, labda sasa unatoa milioni 1 au milioni 10, unasema au mali fulani, unasema baba, ninakutolea kodi yangu na kujaribu. Ukimjaribu maanake ni kwamba maanake unampima kwamba yeye kama ni mfalme mkuu au la. Ndio system ya kujaribiana. Sasa baba huwa havumilii kuona yeye jina lake likiwa havumilii, kwa sababu asipokurudishia zaidi ya kile ulichotoa, maanake baba wa mbinguni anaonekana mdogo, wewe ni mkubwa. Sasa mzee wa mbinguni huwa havumilii kitu kama hiko. Kwa anachofanya anakujazia zaidi.
Kwa hiyo inakuwa ni system kwa ajili ya watoto raia ufalme wa duniani, wafalme duniani, kwa ajili ya kupata mali. Kwa hiyo unavyozidi kumtolea baba ndio anazidi kujaza, kwa sababu havumi, asipokurejeshea maana yake yeye anakuwa mdogo, wewe unakuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa wewe unavyozidi kutoa, lazima akurudishie. Ni mfumo aliweka kwa ajili ya kutujaza sisi utajiri. Sasa hiki kitu kinafanyika kwenye mtazamo wa ufalme, kwenye ufalme peke yake, hakifanyiki kwenye dini. Kwenye dini ukitoa fungu la 10, ukitoa kodi, hutabarikiwa, utaishia kunyong'onyea, utaishiwa na utafilisika. Wengi mmetoa kwenye dini zenu na madhehebu yenu mpaka leo mmefilisika. Kwa sababu ufalme hautambui hivyo vikundi. Ufalme unatambua ufalme, kwa sababu unapotoa kodi maana yake unawezesha ustawi wa nchi, sio vikundi vya kidini ambao ni idea za kibinadamu, ni mawazo ya kibinadamu. Kwa hiyo ndio maana wengi mnatoa masadaka sehemu ya 10, ndio maana hamtoboi, hambarikiwi na hamtakaa kubarikiwa maisha yenu. Sasa jaribu kwenye kingdom uone, alafu utaona matokeo yake. Yani instantly, yani unapojaribu hapo hapo utaona matokeo makubwa sana ndani ya kingdom. Ndio maana anasema mkanijaribu, maanake wafalme huwa wanapimana, ni kawaida katika nchi za kifalme. Kwa hiyo ndio maana unapotaka kupata labda budget kubwa, labda mpime baba, peleka mwambie baba ninakujaribu kwa milioni 5, nakujaribu hiki au nakujaribu kwa laki hivi. Utaona lazima akurudishie, maanake lazima upeleke kodi. Lakini kumjaribu baba sio kodi tu, lakini pia unamjaribu na matoleo mengine, ndio concept. Anasema muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kumwaga nini baraka baada ya kumjaribu. Manake ile baraka atakujazia idea, information. Baba atakuelekeza, ataleta connection, ataleta watu, atakupa dili, atakupa michongo, atakupa idea, atafanikisha everything. Yani mbingu itasimamia welfare yako, kwa sababu ndio msingi, ndio uwekezaji katika ufalme. Kwa hilo ni muhimu sana. Ndio maana anasema mkanijaribu. Na kodi kwenye nchi za ufalme wakati wote inalipwa. Ndio maana hata Bwana Yesu aliwaambia Mafarisayo katika Mathayo 23:23, ole wenu walimu na wa sheria na Mafarisayo, nyinyi mna wanafiki, kwa maana mnatoa zaka ya mnanaa, bizari na jila, lakini mmeacha mambo yenye uzito kuhusu sheria za ufalme, yani haki, huruma na uaminifu. Haya imewapasa kuyafanya bila kuyasahau hayo mengine. Unaona, anawaambia hawa kwamba nyinyi mnalipa zaka, waaminifu kwenye kodi, ni kitu kizuri mnalipa kodi, lakini mlipaswa kufanya na mambo ya sheria ya haki na kuhurumia watu, alafu msiache na kulipa nini? Msiache na kulipa kodi, kwa sababu ni sheria muhimu sana. Kwa hiyo Bwana Yesu unaona anajaribu kuelezea kwa mtazamo wa ufalme. Kwa hiyo sasa kodi na matoleo mengine watu wanatoa wapi? Kodi na matoleo mengine yote watu wanatoa ndani ya ufalme, hawatoi kwenye vikundi vya kidini. Ukiona tu kuna vikundi vya kidini, kuna system ya majina, jina fulani ya kibabeli, majina ya vikundi haya, dini na madhehebu, usitoe kodi yako, unapoteza muda, wala usitoe matoleo yako, hutakaa kubarikiwa, utafilisika maisha yako yote. Na wengi mmefilisika, wengi wamenipigia simu wamefilisika sana. Kodi tunatoa kwenye ufalme. Sasa inakuwaje? Unakumbuka kwa haraka haraka, lazima upeleke kwa mtu anayefundisha, yani kwa upana sana na kwa usahihi elimu ya ufalme. Yule aliye raia ufalme anayefundisha ufalme kwa utimilifu, ndio unapeleka kodi na matoleo. Alafu jaribu, utaona mwenyewe. Ni swala la kujaribu. Mzee amesema tujaribu, si ujaribu. Na ndio maana mfalme Ibrahim alipeleka kodi yake kwa Melkizedek. Melkizedek alikuwa ni kuhani wa mfalme aliye juu. Sasa neno kuhani Kiebrania ni Kohen, manake ni kuhani, maana tafsiri yake ni mfalme anayemwakilisha mfalme asiyeonekana. It's the king who represents unseen king. Wa makuhani wafalme wote wanaomwakilisha mfalme asiyeonekana. Ndio maana Ibrahim akampelekea mtu anaitwa Melkizedeki. Ametoka kupigana vita, akapata pato lake, akapeleka kodi ya Bwana ili kujisubmit. Umeona? Akipo jasubmit ile kodi, maana yake wale waliopigana vita kule hawezi kumrudia, kwa sababu wanapigana na mfalme mbinguni, kwa sababu kodi amempelekea mfalme mbinguni. Kwa unaweza kuona. Lakini Waisraeli waliambiwa matoleo yao, kodi zao wapeleke kwa Walawi. Mzee aliteua watu maalum Walawi. Baada ya mfalme Yesu kufa msalabani, kurejesha ufalme, mwanzo kwanza alikuwa anawaambia watu pelekeni sadaka kama alivyoamuru Musa. Lakini baadaye, baada ya ufalme kurejeshwa, Bwana Yesu hakuruhusu raia wote wa ufalme wapeleke kodi tena kwenye masunagogi, kwenye mahekalu. Hakuruhusu kabisa, kwa sababu baada ya kumaliza kazi masunagogi, mahekalu, majengo zikawa hazina kazi tena. Kwa alichofanya akawa watu wanapeleka kwa mitume. Kina Anania na Safira walikuwa wanapeleka kwa mitume, kwa sababu wale ndio walikuwa na maagents of kingdom, wanaujenga ufalme. Kwa unapopeleka kwa maagents wa kingdom, raia ufalme, kina Petro walikuwa wanapokea mafungu ya 10, wanapokea mzaka pamoja na matoleo mengine. Kwa wanapeleka kwa watu, hawapeleki tena kwenye majengo, kwa sababu kule hawezi kubarikiwa. Kwa hiyo wakawa na raia ufalme wanapewa zile nani.
Kwa unaweza kuona. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kodi unapeleka kwa mtu anayefundisha, mwalimu wako anayefundisha elimu ya ufalme pase. Usipeleke kwa watu wa dini, utapakubarikiwa. Ni swala la kujaribu tu. Umeona? Kwa hiyo ile ni muhimu sana kulielewa ili tusiweze kuweza kupoteza kile ambacho mzee wa mbinguni amekusudia. Bwana Yesu anasema Yohana 4:19-24, muda wetu unakimbia bado dakika 3, anasema yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Bwana anasema hapo, tuanzie 23. Bwana Yesu akamwambia, lakini wakati unakuja tena wakati unakuja tena huu ndio wakati wenyewe ambapo wale waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Anatafuta watu wanaoabudu katika roho na kweli. Katika roho yani maana yake pneumati kai aletheia, yani kuabudu katika roho na kweli maana yake ni yani nafsi yako inaelewa kwamba mimi sihitaji kwenda kwa kanuni, kwa kujionyesha au kwa taratibu za utaratibu za vikundi. Mimi mwenyewe nimepata mapato haya, nachukua 10% napeleka kwa, yani naamua kupeleka mwenyewe. Sasa katika kweli maanake ni kwa mtazamo sahihi, kwa taarifa sahihi. Sio hawatasema wanaenda kule Yerusalemu, hawatasema tunaenda kuabudu kule kupeleka kule. Utafanya katika roho na kweli, maanake ni kwamba utafanya kwa mtazamo na kwa tafsiri sahihi. Utatafuta raia wa ufalme ambao wanafundisha elimu ya ufalme kwa usahihi, alafu utawapelekea kodi yao, kodi yao Elohim, na wale watapokea. Na kodi unapelekaje? Kitu cha msingi ni kwamba ni lazima cha kwanza uwasujudie. Utaingia chumbani kwako, utasujudia hawa watatu: Baba, ninakusujudia mfalme, nakusujudia mfalme Yesu, nakusujudia mfalme Roho Mtakatifu. Baba, nimeleta kodi yangu. Unaingia kwenye courtroom katika ulimwengu wa roho, kwenye courtroom, Baba, nimeleta kodi yangu, naomba upokee. Ukisha unasujudia tena mara kwanza, unamsujudia Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ukiinuka pale sasa unamtafuta mtu aliye raia ufalme, anafundisha elimu ya ufalme, ndio unamtumia, kwa sababu tayari umeshaipeleka kwenye courtroom. Muda wetu umekwisha, sasa imebaki dakika moja. Nitafafanua vitu hivi tena kwa upana sana wiki ijayo katika episode ya 18. Lakini muda wetu kwa sababu ni mdogo na uweze kujifunza vitu vyote katika TV, basi naomba tafadhali usikose. Kuna vitabu vya kuanzia na vitabu zaidi ya 100 nimeandika, lakini package ya vitabu 6 vya kuanzia vitakusaidia kuelewa hivi vitu vyote, protokali za ufalme, sheria na kila kitu. Lakini pia iko katiba ya ufalme ambayo tumeitafsiri kwa lugha nzuri, itakusaidia sana kuweza kuelewa vizuri katiba na neno la mfalme wa mbinguni. Na ukiwa na swali basi unaweza ukanitafuta kwa namba ifuatayo 0762 60 94 68. Utanipata moja kwa moja Balozi wa Ufalme Dr. Godwin Gunewe. Ukiwa na hitaji lolote, vitabu chochote, utapiga simu 0762 60 94 68. Moja kwa moja namba hiyo itakuja kwangu na mimi nitakuhudumia. Tafadhali usikose kupata vitabu, usikose pia kufuatilia episode inayofuata ya 18 wiki inayokuja, muda ule ule kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Basi ulikuwa nami Balozi wa Ufalme Dr. Godwin Gunewe. Tafadhali sana naomba serikali ya mbinguni ikupe maisha yaliyokusudiwa kwa ajili ya watoto wote wa serikali ya mbinguni. Asante sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie